Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au DR MUSSA. Mimi ni dokta naitibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu watu wenye pesa na uchumi mkubwa zaidi duniani, na ninakuletea elimu uweze kuwafahamu watu hawa ni jinsi gani walivyokuwa ni watu waaminifu, ni watu wavumilivu na ni watu wenye subra na ni watu ambao hawanaga maamuzi ya haraka yenye kukurupuka. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mtu mwenye herufi inayoanziwa na herufi Z, mara nyingi mtu huyu anasumbuka sana na maradhi ya kwenye koo. Kuna wakati huwa anahisi kama koo lake linakuwa linaleta hali ya ukavu, mpaka afanye hivi, mara nyingi ndo anajihisi kama anakaa sawa. Na pia mtu huyu anasumbuka sana pia na maradhi ya mguu, yaani katika mguu wake mmojawapo ndani yake huwa anahisi kama kuna mdudu anakuwa kama anagonga ndani ya ule mfupa wake kwa ndani. Mtu mwenye herufi inayoanziwa na herufi Z, mtu huyu mara nyingi Mola wetu mlezi amemjalia kuwa ni mtu mwenye subra na ni mtu mwenye uvumilivu na ni mtu mwenye hekima na ni mtu mwenye kupenda haki na ni mtu mwenye kuhitaji usawa hasa katika jamii ambayo imemzunguka. Mtu huyu ukihitaji uishi naye katika maisha ya amani, basi jitahidi uwe mkweli na pia usimame katika haki. Na mtu huyu hapendi kuona mtu akidhalilishwa au mtu akionewa. Haijalishi uwe ni ndugu, uwe ni rafiki, kama utakuwa unamwonea mtu na unaenda kinyume na sheria na unaishi katika maisha ya unyanyasaji, basi hakika hutoweza kuelewana na mtu mwenye herufi inayoanziwa na herufi Z. Mara nyingi mtu huyu Mola wetu mlezi, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, amemjalia kuwa ni mtu mwenye maono ya kufahamu mbeleni nini kinatokea na kitu gani ambacho kinaenda kujiri mbeleni. Kutokana na ufalme mkubwa ambao Mola wetu mlezi amemuumbia mtu huyu, mara nyingi mtu huyu hapendi kukurupuka katika maamuzi na katika kufanya jambo la aina yoyote. Huwa ni mtu ambaye anapenda kujipa muda na kujipa subra ya kutafakari jambo kabla hajalitenda. Na mtu huyu pia ni mtu ambaye anahitaji haki zaidi katika jamii iliyomzunguka. Mtu huyu ni mtu mwaminifu sana, hasa katika suala zima la kibiashara. Ni mtu ambaye ukimtumia fedha, hata kama hakujui unahitaji kufanya naye kazi, basi ataifanya kazi yako katika uaminifu mkubwa sana, na atahakikisha ile kazi ataifanya katika ufanisi, iweze kuwa ni kazi nzuri na imvutie mteja wake hata kama amfahamu. Na hapendi kudhulumu jasho la mtu au haki ya mtu. Na mtu huyu pia ni mtu mwenye kupenda watu na ni mtu mwenye kuthamini watu sana, hasa jamii iliyomzunguka, ndugu, marafiki. Ni mtu mwenye kutoa sana msaada.
Lakini mara nyingi watu ambao anakuwa anawafanyia msaada na kuwajali wanakuwaga hawaoni thamani ya msaada ule wanaopewa na mtu anayeanzia na herufi Z. Mtu huyu ni mtu mwaminifu. Hata ukimtumia pesa kwa njia ya kukosea, yuko radhi kuirudisha ile fedha. Na mtu huyu pia ni mtu ambaye kama nilivyosema ni mtu mwenye maono. Mara nyingi hata anapokuwa na rafiki na ndugu au mpenzi aliye naye, anapenda kumshauri vitu vyenye ukweli kabisa. Kwa mfano, mtu huyu awe ni binti wa kike, mara nyingi anapenda kumwambia mpenzi wake kwamba hiki unachokifanya ni sawa, lakini hili unalolifanya si sawa. Na mara nyingi akikushauri jambo ukapingana nalo, ndilo ambalo linaenda kukutokea. Kutokana na ukweli na uwazi ambao mara nyingi wanapenda kuuzungumza kwa marafiki, kwa ndugu na kwa wapenzi waliokuwa nao, hata kwa wanaume pia. Mara nyingi wanakuwa wanachukiwa, hasa mabinti wa kike au wanawake wa kina mama. Wanahesabiwa na waume zao kwamba ni wanawake wenye gubu, ni wanawake ambao hawana nidhamu, wanapenda kumpanda mwanaume kichwani. Mara nyingi kitu kama hiki kinakuwa kinawaumiza sana, kwa sababu wao wanakuwa wanapenda kujieleza zaidi kwa wapenzi wao na kuhakikisha wapenzi wao wawe salama na kizazi chao wasije kupotea. Wanaongea kwa ajili ya upendo, lakini wanatafsiriwa tofauti kwamba ni watu ambao hawana nidhamu kwenye mapenzi na ni watu ambao wanapenda kulalamika sana, ni wanawake wenye gubu. Mara nyingi wanawake wenye herufi inayoanziwa na herufi Z wanakuwaga ni wanawake wenye kuachwa sana na wapenzi wao wa kiume. Hata kama unakuta walipata watoto, unakuta mtu anaachwa na mpenzi aliye naye, kisa kwa sababu wanapenda kusimama katika ukweli na kupigania haki na wanahitaji usawa. Na hawa ni wanawake ambao wanakuwaga ni waaminifu sana. Akiridhika na mpenzi wake wa kiume mmoja, anakuwaga ni huyo huyo tu. Lakini wanakuwa ni wanawake wanaoongoza sana kwa kuachika. Na pia mwanamke mwenye herufi inayoanziwa na herufi Z akiwa na hasira, anakuwaga na hasira ya haraka sana, kali, mpaka viganja vya mkono wake unakuwaga unatetemeka. Kama kunakuwa kuna kitu chenye hatari cha karibu, basi anaweza akamdhuru mtu. Lakini hasira yake huwa haikai. Hapendi kuweka vitu moyoni na hapendi kuishi maisha ya visasi. Na ndivyo ilivyo hata kwa wanaume wanaanzia na herufi N, B pamoja na Z. Mara nyingi ni wanaume wenye misimamo na ni watu ambao waaminifu sana kwenye mapenzi na wanapenda kulalamika na kuchunguza vitu kwa undani zaidi, hawapendi kukurupuka. Na wao pia mara nyingi wanapenda kuachwa kutokana na ukweli waliokuwa nao. Na mara nyingi starehe yao kubwa, watu wenye herufi inayoanziwa na herufi Z ni watu wenye kupenda sana kusikiliza music, ni watu wenye vipaji vya kuimba miziki. Na pia mara nyingi wakifanya music wanakuwa ni watu wenye mafanikio makubwa sana, namaanisha wanakuwa matajiri na wanakuwa hawana mpinzani. Mara nyingi watu hawa ni watu wabunifu sana na ni watu ambaye wanapenda kujishughulisha na shughuli mbalimbali zenye kuleta fursa ya maendeleo ya utajiri. Na watu hawa pia ni watu wenye kupenda kuishi maisha makubwa, maisha ya kifahari, maisha ya utajiri. Na mara nyingi pia kutokana na shauku yao waliokuwa nayo ya kupata mafanikio, mara nyingi wanakuwa ni watu wenye kujituma na wanakuwa ni watu wenye kufanikiwa, na ni watu ambao hawajali kufanya kazi yoyote yenye fursa ambayo wanaamini kwamba watapata fedha.
na watapata maendeleo na kutimiza ndoto zao. Na watu hawa pia falme yao imesimama sana katika sanaa ya uchezaji wa movie, na hata wakifanya movie zinakuwa ni zenye kukubalika sana, na pia na hata wakifanya biashara za upikaji wa chakula wanakuwa ni watu wenye kufanikiwa sana kupitia migahawa wanayoendeshea huduma za chakula katika jamii ambayo imewazunguka. Na pia ni watu ambao wanapenda amani zaidi, na ni watu ambao wanahitaji ukweli katika maisha, na ni watu ambao wenye msimamo usiyepindishwa. Akikiamini kitu chake ni ngumu kumbadilisha juu ya kile kitu ambacho anakiamini. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali za kimaisha, una mitihani ya hapa na pale, umekuwa ni mtu mwenye kuipambania ndoto yako ya mafanikio, lakini hufiki katika mafanikio. Mafanikio unakuwa unayaona kwa watu wengine. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mvuto wa biashara na kuna dawa za mvuto wa mapenzi wa kufanya upendwe kila kona ya dunia utakayopita. Na pia kuna dawa mbalimbali za kufanya uwe ni mtu ambaye mwenye kuisafisha nyota yako, na kuna dawa za kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, na pia kuna dawa mbalimbali za kutibu maradhi mbalimbali. Na kama utahitaji pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, na maanisha pete original zenye madini. Na kama utahitaji pete pia za majini zenye kufanyiwa kafara za wanyama mbalimbali. Na pia kama utahitaji kumiliki viumbe au unahitaji elimu za majini mbalimbali na umiliki mamilioni ya fedha, kama unavyoona Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr.
Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio? Unahitaji kuwa ni mtu mwenye kuheshimika kila kona ya dunia utakayopita na ufanikiwe juu ya kile unachokifanya? Usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu lililoandikwa chini subscribe, na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Na pia kama utahitaji kuufahamu ufalme wako kwa undani zaidi, ni kuelezee Daktari Mussa, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia hizo namba, na usiache kusubscribe channel yangu. Wahaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dr. Mussa Daktari.